Kama unatuma harafa neno Amaica kwa 200 anza nalo, alafu achia hapo kauli zako itakuwa inafuata na sasa tupe kona kakangu.
Nambari 9 mgongoni ambaye ni Simani Lydia.
Haya, itakuwa ni kona, acha tuone itakuwaje. Kajishika msakimbo pale.
Amejiwekea mpira ule pale pale chini, ngozi la ng'ombe, akaangalia ukaweze kuutema.
Wacha tuone itakuwa kama inaleta, itakuwa kama inazalisha tunda ama itakuwaje.
Yuko hapa nambari 9 Simani, yuko vile vile nambari 19 ambaye ni Shamura.
Mwanakaya huyu. Wazee wa kaya atakwambia agari asasema kwamba wazee wa kaya kitu kinaita dondosha ule uchafu, asema kwamba haimo.
Piga mwingi huku, akautoa kwenye eneo huyu ambaye ni Lina Cherop, kapteni wa timu ya Joga, akamtoa kabisa hapa, taki masiara.
Rejea rejea namna gani itakuwa kurusha kwa faida ya timu ya hawa vijana wa Joga.
Anarusha uzuri kumtafuta nani?
Joga kutoka kule maeneo ya Kitale.
Purity. Purity.
Joga kule katika bonde la Ufa Trans Nzoia. Ndio hivyo.
Tuone itakuwa namna gani, maanake wanajaribu kusukuma sukuma.
Anapiga mwingi huku ambaye ni Ayuma Purity kwenye eneo ya timu ya Kayatiwi.
Mashabiki ingia ndani SMS 21200. Tuambie kwamba unatupata ukiwa wapi.
Rusha tena huko Patience kwake anachukua anaweka pale Mercy, lakini umetoka nje, inakuwa ni mpira wa
Matangazo haya unayapataje? Matokeo yapi ambayo unataka kuyajua? Basi itakuwa inapendeza.
Kweli pale kwa 200 tuambie kwamba unatakia timu ipi ushindi.
kurushwa. Anarusha tena huko, amepata pale Valentine, piga huku
Ukianza na neno Amaica alafu itakuwa inafaa tena sana. Tupatie cross kakangu.
Tuliza bado huyo ni mwana Joga.
kumtafuta nani? Nambari 8, nambari 7 ambaye ni Patience.
Joga
Patience anakwenda, lakini
namna gani? Tuliza anasema kwamba anaondosha ule chafu.
Kwa miguu natoka nje.
huyu ambaye nambari 14 mgongoni, Ayuma mwenyewe kata kata, akasema la hasha lila.
Hali ya anga imetulia, watu wametulia, mashabiki.
Anavuta kazi pale Patience, aurushe ule mpira, rusha mwingi huku kumtafuta Purity, lakini goalkeeper hapo Millicent na Nyorosa amenyorosha, piga mwingi huku mbele, anampata hapa nambari 4 ambaye ni Cherop, kapteni wa timu hii, akautoa nje.
Mwite patient na sio asiko. Anavuta kasi kule, tuliza ya kwanza kubalika. Cheza juu juu, goalkeeper sema kwamba chakula changu hiki. Sema kwamba twendete kwenye juu juu, tuligamba la kifua linaita inatoka nje, itakuwa na gani? Itakuwa ni kurushwa.
Atakayekuja kurusha hapa ni
Itakuja kurusha tisa mgongoni huyu. Mtoto wa mgongo
Na Papa Chiteri, kumbuka
huyu Ayuma Purity.
utamuita Alvita.
Ayuma
kwamba ni timu tatu ambazo zitakuwa zinaweza kufuzu kwenda katika ile kitengo
Naam.
17 Ikwara.
kuwakilisha ukanda wa Afrika Mashariki.
Ikwara bado anawa.
Kwa hivyo mtu anapopika semifinali
Ikwara mwingi huku kwake nambari 7 ambaye ni
Sikiza hatari.
bao
amepiga mpira Helen Tizi, akaufunga ule Helen Tizi.
Kiza Helen msikizaji. Mwite Kiza Helen msikizaji.
Inachezwa Helen Tizi nambari 7, hatari sumu
Kizi Mohelen alisema ni Kayatiwi, akazungumza Agadi ya Sikoha kutoka kule Costa, akasema lazima watoto nyumbani wakaweze kupata.
Helen Tizi nambari 7
Najua.
Acha tuone itakuwa namna gani. Bao la kwanza naandikisha.
Kayatiwi
watakwambia kwamba mtafutaji achoki, akichoka kashapata. Bisha utafunguliwa, omba utapewa, na siku zote tia bidii utafanikiwa. Pata goli safi, beautiful thing, fantastic football, kitu kizuri sana paka katika upande huu wa Karatina Gadi ya Sikoha.
Angalia celebration safi ndio tunaingia.
Wama Waidati tunawafahamu akina Kiza, akina Eliza, Veronica wakifanya shughuli za kwao, basi mambo yanakuwa kuntu sana.
amebandika Kayatiwi bao moja kupitia kwa Helen
Ingekuwa ni mwamboni mwa Kenya saizi ungekuwa unasikia kwamba yu wapi yu wapi mama ye harusi aje hapa tuhangaike naye, aje hapa tuhangaike naye.
Naam.
Lakini ndio hivyo jamani, goli moja upande wa Kaya Tiwi kutoka Kwale, vijana wa Trans Nzoia Joga Girls 0. Unajua atakayeshinda hapa ndo anatinga nusu ndani ya nusu finali.
kumtafuta Olisia.
Naam, kweli acha tuone itakuwaje, chezeo ndivyo sivyo, ikabu
Pale Silali chini pale Silali, nambari 8 mgongoni, nyanyuka kidakidaki.
itakuwaje? Saa 4 dakika 5. Saa 5 tutakuwa tunaangazia mechi za wanaume.
Haya, mpira umechachwa sana, kila timu sasa inatafuta mabao kwa hudi na uvumba.
Tunaonoka atazipiga dhidi ya ule mwana Menengai, mechi ambayo tutakuwa nakuletea hapa live. Kwa hivyo Tononoka kutokea kule katika mkoa wa Pwani,
Anaweka chini pale
Naam.
alafu vile vile huyu Menengai kutokea kule katika maeneo ya bonde la Ufa.
yuko pale vile vile Olesi anahesabu hatua 1 2 10, anaweka pale ili aweze kuweka ukuta wa binadamu.
Asante sana. Anaweka chini bali tuliza tu pale, anaambia kwamba mjipange pange tuone.
Anavuta kazi pale huyu Koni Ayeko ndiye atakayetaja ama
Utamwita Kinda
Watu wanaulizana upande wa pili, kwani ni volleyball ama nini?
Olesipal. Eh?
Maana magoli ni 14.
12
14. Nyakachi ndugu yangu.
Nyakachi anaongoza ili kundi, alafu atakuwa anafuatwa na Kayatiwi, alafu na Joga, alafu watakuwa wanafunga mkia mabingwa wale
ya maumbo ya mpira kweli.
Joga alimpiga mtu 14.
Kirathe.
Joga pia alimpiga mtu. Acha tuone.
Analenga pale kwa goli, anamwangalia goli kipa, anamwangalia, anachanja,
Anauliza uko sawa, tuko sawa. Vuta kasi. Kosa mtu.
Watakuwa naita Joga wao wakipata sare wako ndani kwa sababu ya ile goal difference.
Wako ndani. True.
Lakini kwa sasa hivi mambo yanavyosimama, Nyakachi anaongoza.
hajasimama, mpira ukaenda nje ukaramba
Baada ya Nyakachi anafuatwa na Kayatiwi, vijana wa Kwale, vijana wa Fatma Achar.
Kayatiwi. Acha tuone itakuwaje.
Anaanza wangu wangu kule nyuma kabisa. Anasema kwamba twende twendete, kichwa kinaita kwake Olesi.